Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Nothing is impossible for God.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
If you learn to live your dreams, your vision, and to allow His vision to take charge over your life, I am telling you, you will succeed.
Kama ukijifunza kuacha ndoto zako, maono yako, na kuruhusu maono ya Mungu kuchukua nafasi kwenye maisha yako, ninakwambia utafanikiwa, utakuwa, utaenda juu na utaanguka.
You will grow. You will go up. You cannot collapse. There are many preachers.
Kuna wahubiri wengi wanaweza kukwambia kama unazo ndoto.
They can tell you, if you have dreams, pray for your plan. There are some people, they fasted, they pray for that dream, and they not reach there.
Kuna watu wanafunga, wanaomba na hawafiki kule.
Let God plan.
Acha mpango wa Mungu uchukue nafasi kwenye maisha yako.
Take charge of you. That's it.
Ni hivyo tu.
God's plan can stand firm.
Mipango ya Mungu inasimama imara, hata katika nyakati za kujaribiwa zinasimama imara,
Even the test of time can stand strong. Like the way it's happened to the kingdom of David.
kama kilichotokea kwenye ufalme wa Daudi, kwa sababu ilikuwa ni ufalme wa Mungu, ulisimama imara.
Because it was God's kingdom. Stand firm.
Jesus Christ loves you.